Ayo 255 Bongo Tanzania, karibu tena katika channel yako pendwa ya Elly Media, ambako mambo ni mengi ambayo tunazidi kukuletea na kujulisha mambo pia yatazidi kukusimua na kujulisha mambo mengi ambayo kwa hujui pale awali. Mambo ni mengi bana, kama unavyofahamu bana kwamba sisi tunakujaga na kazi safi, hatunaga kazi chafu. Tunajua bana kwamba session, kila session inayokuja ni ya moto tu, kwamba tuna habari ambazo zinazidi kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter, X, Threads pamoja na kule YouTube. Mambo ambayo yanazidi kutrendi sana ambako watu wanazidi kufuatilia bana, na wewe kupitia channel yetu ya Elly Media mimi nakujuza kupitia hapo, wewe kama mwanafamilia wangu ya Elly Media, karibu sana katika channel yetu bana. Mambo ambayo nitakujuza hapa ni mambo ni mengi, ambako utapiga story mbili tatu ambazo zitazidi kuhusiana na mtu mzima Harmonize, ambao wengi wanapenda kumuita Jeshi Tembo, Konde Boy, mtu mzima mkuu wa Konde Music Worldwide, ambaye anazidi kufanya vizuri na kuendesha vizuri muziki wa Bongo Flava ambao unazidi kuongeza ladha ili tuzidi kufurahia sisi kama mashabiki wa muziki, au tuseme tupate burudani yenyewe, au sio bana. Lakini mambo ambayo nitazidi kuletea au tuseme taarifa ambayo zinazidi kuletea ni kwamba kuhusiana na mtu mzima Harmonize, kama nilivyokuambia, mtu ambaye ana takriban ya followers milioni 10.4 au tuseme milioni 10,400,000 na kuendelea, ambayo watu wanazidi kumfuatilia kutoka nje na ndani ya Bongo Tanzania hapa 255. Lakini ni mwanamuziki ambaye anazidi kufanya vizuri na kuipa challenge muziki wa Bongo pamoja na kuchukua tuzo, kufanya collab na kufanya challenge show mbalimbali ambazo zinazidi kusisimua na kutoa burudani kwa mashabiki wote ambao wanazidi kumfuatilia kutoka mitandao ya kijamii au kutoka other sources, tunafahamu bana. Lakini nikwambie kwamba utakuwa na mimi mwanahabari wako kutoka Elly Media, The Post Data Alwatan kutoka Elly Media, ambako utazidi kuwa na mimi, tutapiga story mbili tatu kuhusiana na mtu mzima Harmonize kafanya nini, nitakujuza huko mbeleni katika hii session ambako leo hakuna zege kulala, nitakujulisha kila kitu kuhusiana na mtu mzima Harmonize pamoja na Poshy Queen wamefanya nini bana. Taarifa ni kwamba Harmonize ameonyesha ujauzito wa Poshy Queen ambaye tayari ameshampatia. Kwa sasa wanaonekana kwamba tayari wana matarajio kupata kitoto au kiumbe ambacho itakuja kuingia humu duniani hivi karibuni bana. Unafahamu kwamba Poshy Queen kwa sasa ana mimba, wengi unafahamu hivyo, ambaye anazidi kuonesha kwamba ni mimba nani ambayo mtu mzima Harmonize anamsubiria kwa hamu ni ya Harmonize, japo tutapitia maoni kadhaa ambao watu watakuwa wamecomment kupitia mitandao ya kijamii, lakini taarifa kamili ni kwamba Harmonize ameonyesha ujauzito wa Poshy Queen, kwamba amethibitisha kwamba yeye tayari ni wa kiume au tuseme mwanaume. Anajua bana madume ni dume bana, kama ufahamu kwamba amethibitisha kwamba yeye ni mwanaume tayari, japo wengi walikuwa wanajiuliza kwamba oh, mara nini Harmonize mbona ana mtoto na nini, lakini yeye kathibitisha hivyo kwamba tayari mtoto huyu hapo kwa mtu mzima Poshy Queen, japo watu walikuwa wanajiuliza mtoto huyu Harmonize si na nini, si mambo yameenda akarudi, ila taarifa ndio hiyo. Kwa kuna sintofahamu kuhusu mtoto Harmonize na mambo mengi, huenda hata zile tattoo alizokuwa anajichora kwa anaashiria yule mtoto wa ambaye anaenda kumpata hivi muda kwa aibu. Lakini taarifa kamili kwamba tayari Poshy Queen ni mama Kijacho na Harmonize kwa sasa ni baba Kijacho bana, ila tuzidi kuomba Mungu ili azidi kutujali au kumfikisha Poshy Queen aweze kujifungua salama pale siku zitakapotimia pale au kuadia. Lakini ni taarifa ambayo inazidi kuwazuzua watu ambao kuwashtua watu ambao wanazidi kumfuatilia Harmonize, ni kwamba wanauliza ni nini, lini na wapi ambaye ameanza hii taarifa ambako ya kumpata mtoto mtu mzima Harmonize. Lakini tayari tunaona kwamba mastaa mbalimbali ambao wanazidi kufanya vizuri katika Bongo tayari wana watoto kama kina Diamond Platnumz, Rayvanny kule tayari na mtoto ameshaonesha kwa Faima. Diamond Platnumz ana mtoto Tanasha Donna, Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady, mtu kutoka Uganda kule, lakini ni pamoja na mtu mzima Marioo TZ kwa jina lake la Instagram account yake, kwamba ni mtu ambaye tayari mtoto akiwa na Paula yani. Lakini na Harmonize sasa anaonyesha kwamba tayari tumefikisha timu ya wasanii ambao tayari tumejaliwa kupata watoto tayari, au tuseme warithi wa mali zetu, au tuseme warithi wa pesa zetu na vipaji vyetu ambao tunazidi kuviendeleza hapa Bongo Tanzania na pamoja na nje, hasa kwa upande wa Eastern side au tuseme Afrika Mashariki. Lakini niwaambie kwamba ni mambo comments zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii, na kwamba watu walikuwa wanajiuliza ni nini amefanya figisu sio ya nini, lakini matokeo ndo hayo bana, kwamba kitanda hakina siri ila zao la tendo lina kitumbua, kama mtu mzima Juma Jux alivyosema bana nite. Lakini ni story nyingi ambazo zilikuwa zikitadadi huko mitandaoni, wanajiuliza na nini, japo wengine walikuwa wanazidi kumpongeza mtu mzima Harmonize kwa yote ambayo anazidi kutisha, maana mwaka unazidi kuwa mafanikio kwake, maana madili yanazidi kugongana tu na mambo yanazidi kutiki kupitia upande wake, ndio maana anataka kudhihirisha kwamba yeah, it's me mtu mzima Harmonize TZ. Wengi mnafahamu kwamba Harmonize Konde Boy mjeshi Tembo, mkuu wa Konde Music God au seme Konde Gang, mtu ambaye anazidi kukiwasha kweli kweli na kufanya mafanikio au nyota yake izidi kung'ara kweli kweli, na anazidi kutisha kinoma noma bana. Mimi sina la ziada, nilikuwa nakujulisha wewe kama mwanafamilia wangu wa Elly Media, ambako nilikuwa nakujulisha kuhusu hili tukio, na wewe usizidi kutia maoni yako au comments zako, like pamoja na kushare video zetu au kusubscribe channel yetu ya Elly Media ili uweze kuwa kwanza kupata session ambazo zinazidi kufuata na video tofauti kupitia channel yetu ya Elly Media bana. Sina la ziada, ila nasema shout out kwa wote mnazidi kutufuatilia kutoka 255 hapa Bongo Tanzania, Kenya pamoja na nje na ndani, pamoja au nje na ndani au sema ndani na nje ya Bongo Tanzania, wanaozidi kutufuatilia mnazidi kutisha kinoma noma. Nasema shout out sana, na shout out nyingine ziende kwa mtu mzima Harmonize, na hongera sana kwa kupata hicho kitoto bana. Mungu akubariki tu kije kituoneshe what your mama gave. Lakini mambo mengi ambayo yatazidi kujiri bana, nitakujulisha kama mwanahabari wangu wa Elly Media bana. Mimi sina la ziada, ila ninachokumbusha bana ni kwamba make sure ku like, share pamoja na comment pamoja na kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kupitia Elly Media au useme account ya amini channel yetu ya YouTube kwa jina la Elly Media. Mimi sina la ziada na kutakia siku njema, ila nakwambia usikose kufanya hivyo kama nilivyosisitiza, ila japo nitakuwa na kujulisha mambo mengi na session zinazidi kuja ambazo uzidi kukaa chonjo ili usubirie session na taarifa mbalimbali zitazidi kufikia ambazo zitazidi kufikia wewe hapo kupitia hii channel yetu ya I mean YouTube. Sina la ziada, nakwambia kwamba ulikuwa na mwanahabari wako kutoka Elly Media, the post data Liwata ni Mdewa, kutoka kule Elly Media au from somewhere in Tanzania, na sign out.